Msikiti wa Mbuyuni ambao unatumiwa sana na wafuasi wa kikundi hicho cha Uamsho. Habari ambazo ITV imezipata kwamba wafuasi hao wa Uamsho walikuwa wakieleza ibada maalumu kwa ajili ya kuombea sala wale waliofariki kutokana na kuzama kwa meli hiyo ya Stargate, na ndipo fujo hizo zilipoanza. Hata hivyo hakuweza kujulikana sababu za fujo hizo kuanza, ingawa mmoja ya mwananchi aliongea na ITV amesema wao walikuwa wakiendeleza na ibada yao bila wasiwasi wote, lakini ghafla polisi wakavamia na fujo hizo zikaanza.
Kwa kweli haya wanatufanyia askari sio haki kabisa, kwa sababu watu katika muhadhara wa dini wa Kiislamu kuombea dua jamaa zao wanakwisha tangulia mbele ya haki, lakini sana shangaa leo hii wao ndio wamekuwa kichochezi kikubwa misikitini, kifika muda sana kwenye msikitini, isipokuwa unafiki wameweka mbele. Kwa kweli tunanyanyaswa, ndio maana sisi tuko katika kuhamasisha watu juu ya swala hili hapo, kwa hatulitaki unyanyasaji, tumechoka nao. Tatizo wao wanachopinga kwamba kwa vile wao wanapata maslahi, sisi maslahi yao sisi hatuharizi.
Hatutaki kitu. Hatutaki kitu.
Wanataka kuibia tu hao. Wanataka kukuibia tu kama walivyozoea.
Wafuasi hawa wanarushwa kwa mawe yanapigwa, wakionekana bado kukataa na kukataa amri hii ya jeshi la polisi. Hata hivyo, hadi tunaleta taarifa hizi, hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na jeshi la polisi na serikali wala kikundi cha Uamsho kutokana na fujo hizo kutokezea. Hii ndio hali halisi katika mtaa huu wa Darajani, ambapo hivi sasa inaonekana mtaa huu haupitiki, na inatokana baada hizo fujo ambazo hazijulikani sababu yake, ingawa tayari kama unavyosikia mabomu yanapigwa sehemu mbalimbali, lakini ni kwa taarifa nilikuwa nazo kwamba kikundi cha Uamsho kilikuwa kinajaribu kufanya ibada maalumu kwa ajili ya kuombea wale waliofariki kutokana na kuzama kwa meli ya Stargate, lakini haikuweza kujulikana kwamba labda ibada hiyo imegeuka kuwa labda ni masuala mengine, na hali iliyosababisha jeshi la polisi kwanza kuzuia mkutano ule, lakini hadi hivi sasa haijulikani kipi kinachojiri, lakini bado inaonekana kikundi cha Uamsho na jeshi la polisi la serikali bado mambo ni mazito na iko haja kuangalia vipi hali itavyokwenda. Lakini kama unavyoona Darajani, huu ni mtaa mkubwa wa Darajani, ndivyo ulivyo hivi sasa. Kwa vyovyote sasa ishakuwa tena haupitiki hivi sasa. Kutoka kisiwani Zanzibar,